Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu popote pale ulipo, ni kwa wakati mwingine tena Mwenyezi Mungu ameturuzuku uhai. Sasa tunakutana hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari na matukio mbalimbali yaliyojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani, lakini pia na nje ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Karibu sana, karibu tena katika meza yetu ya habari ambapo mezani tunayo habari kubwa na nzito sana ikiwahusisha watu wawili. Inamhusisha Paul Christian Makonda na Godbless Lema ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia vile vile aliyewahi kuwa mbunge jijini Arusha. Unafahamu ya kwamba kwa sasa Godbless Lema ameweka nia ya kugombea ubunge pindi ifikapo mwaka 2025, na sasa Paul Christian Makonda ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Je, unafahamu ni kipi ambacho kimejiri au kimetokea baina ya watu hawa wawili ambaye ni Paul Christian Makonda pamoja na Godbless Lema? Bara ni zito sana na mambo makubwa na mazito sana yameweza kuibuka baina ya watu hawa wawili. Nikusihi sana mtazamaji wangu kuwa nami, hakikisha ya kwamba unatazama video hii na unasikiliza mpaka mwisho ili kusudi uweze kupata kufahamu na kuelewa kwa kina kuhusiana na habari hii ambayo ni sekeseke kubwa na zito ama vuguvugu la ndani kwa ndani kati ya Paul Christian Makonda na Godbless Lema, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini kwanza kabla hatujakwenda kuangazia habari hii kwa undani zaidi, napenda nikukumbushe ama nikuombe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli hii, hakikisha sasa una subscribe. Subscribe kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari na matukio mbalimbali pindi yanapokuwa yamejiri ama yanapokuwa yametokea. Kunayo habari ama kunayo maneno yenye habari ndani yake ambayo maneno haya yanamhusu Paul Christian Makonda aliyewahi kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, ambapo alihudumu kwa muda wa siku 160, yani ni muda mfupi sana, na kisha akateuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Lakini pia katika maneno haya kunaye Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, na maneno haya yanasomeka kama ifuatavyo. Sikiliza. Katibu mwenezi wa CCM ya Rais Samia anatakiwa kuwa mtu ambaye vyama vya upinzani vinamhofia kufanya naye mdahalo kwa sababu anaaminika zaidi, ana taarifa zaidi, ana maarifa zaidi na anajua kuwasilisha taarifa alizonazo. Baadaye sasa Godbless Lema akaja akachukua hiki kipande ambacho humu ndani kimemzungumzia katibu wa itikadi na uenezi wa CCM ya Rais Samia kuwa anapaswa kuwa ni mtu wa aina gani, lakini pia vile vile kimezungumzia Chama cha Mapinduzi na Rais Samia Suluhu Hassan, akakiposti kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter ambao una verification tick ya blue, na akaandika ujumbe ambao unasomeka kama ifuatavyo: Mmetuharibia sana kumwondoa. Alitusaidia sana kuwavua CCM na serikali. Alifanya kazi nzuri kama vile alitumwa na CC ya Chadema. Aliyewashtua mpeni mbuzi kabisa. Sasa mmemleta Arusha, kwa nini mnatudhalilisha? Anyway, na hapa anapita tu. Ujumbe huu wa Godbless Lema unatafsirika kama ifuatavyo. Godbless Lema anadai ya kwamba Paul Christian Makonda wakati akiwa katibu wa itikadi na uenezi aliwasaidia sana chama cha Chadema kuwavua CCM na serikali, kwa maana kwamba matendo aliyokuwa akiyafanya Paul Christian Makonda katika nafasi ya katibu wa itikadi na uenezi yalikuwa yakiwapa sapoti kubwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hivyo Godbless Lema anamwambia Mheshimiwa Rais kwamba mmetuharibia sana kumuondoa katika nafasi ya ukatibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Anaendelea kwa kusema alifanya kazi nzuri kama vile alitumwa na CC ya Chadema. Godbless Lema anasema aliyewashtua Chama cha Mapinduzi kumuondoa Paul Christian Makonda katika nafasi ya ukatibu wa itikadi na uenezi ndani ya Chama cha Mapinduzi kwamba wampe mbuzi kabisa. Sasa mmemleta Arusha, yani kwamba Makonda sasa amepelekwa Arusha baada ya kutolewa katika nafasi ya katibu wa itikadi na uenezi. Kwa nini mnatudhalilisha? Godbless Lema anauliza. Lakini pia anamalizia kwa kusema anyway, na hapa anapita tu, akiwa na maana kwamba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni mtu ambaye mara nyingi hupenda kufanya teuzi ambapo akiwa anaona ya kwamba katika sehemu fulani ambayo amekuweka hautoshi, basi anakuhamisha. Hivyo Godbless Lema anamaanisha kwamba katika hiki kimstari chake cha mwisho kwamba Paul Christian Makonda jijini Arusha kama mkuu wa mkoa wa Arusha ni kwamba anapita, na muda si mrefu basi anaweza akapata teuzi, anaweza akateuliwa tena ama akahamishwa mkoa kama jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hufanya katika harakati ama katika utaratibu wa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa sawia katika watendaji wa serikali ama watendaji wa umma. Mtazamaji wangu, hiki ndicho ambacho kimejiri na hiki ndicho ambacho kimetokea. Sasa hapa unapata picha, unaona ya kwamba kuna fukuto kubwa ambalo linaendelea kati ya Paul Christian Makonda na Godbless Lema, ambapo Godbless Lema yeye ameweza kuzungumza kama ambavyo umetazama hapo, kama ambavyo nimekuonesha hapo. Sasa nataka nikuachie nafasi ya kutoa maoni yako na kuzungumza mtazamo wako. Share maoni yako na sisi hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na hiki ambacho tunakisogeza ama tunakuachia popote pale ulipo muda huu.